La misma guerrera dominicana Israel.
Aquí no sabe lo que
Hivi unamfahamu rais masikini zaidi ulimwenguni? Jose Mujica. Ni kawaida kukuta maisha wanayoishi wanasiasa ni tofauti na wapiga kura wao, lakini si hivyo kwa aliyekuwa rais wa taifa la Uruguay, Jose Mujica, ambaye anaishi kwenye maeneo ya mashambani na anatoa sehemu kubwa ya kipato chake kusaidia watu masikini. Licha ya kuishi jela, lakini pia ni mhanga wa mashambulizi ya risasi mara sita mtawalia kutokana na hulka ya viongozi na watu wengi kutaka kutukuzwa na kupewa kipaumbele hasa katika kupata huduma za kijamii. Mujica alikuwa akikaa kwenye foleni kutaka kumwona daktari katika hospitali ya umma na wala hakuwa na daktari wa kibinafsi. Analindwa na mbwa na polisi wawili tu, na alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa na badala yake anaishi kwenye nyumba ya mkewe katika eneo la mashambani ambapo kuna mazingira ya kimaskini ikiwemo barabara mbovu nje kidogo ya mji wa Montevideo. Mujica anatoa asilimia 90 ya mshahara wake wa kila mwezi kusaidia watu masikini, huku akisema kuwa anaweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha yake ameyachagua mwenyewe na anaweza kuishi vizuri na kile alichonacho. Mwaka 2010, katika hatua za kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi, alikutwa na kiasi cha dola 1800 tu ambazo ukizibadili kwa pesa za Tanzania kwa sasa ni shilingi milioni 4,662,000, huku matumizi yake hayazidi shilingi milioni 1,400,000 kwa mwezi. Mujica aliwahi kupigwa risasi mara sita mtawalia na alitumikia kifungo miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na kutengwa mpaka alipoachiliwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay ilivyorudi kwenye hali ya demokrasia. Akiwa jela, Rais Jose Mujica anasema hali hiyo ilimbadilisha mtazamo wake juu ya maisha na kuongeza kuwa watu wanaweza kusema yeye ni rais masikini zaidi ulimwenguni, lakini yeye anaona anaishi maisha sawa na binadamu wengine wanavyoishi. Swali ni je, unadhani kiongozi yupi barani Afrika anaweza kufananishwa na rais huyu mstaafu wa taifa la Uruguay? Jina langu ni Dennis Samora.